MkubwaFella ameshindwa kukaa kimya kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mtandaoni kuhusu Diamond Platnumz na haya masuala ya takwimu za wasanii matajiri Afrika. Unafahamu Diamond wiki hii amewachana Forbes ambao kiukweli hawajahusika na chochote kile kwa maana ya kutoa hizi takwimu ambazo zimeleta utata huku mtandaoni, na yeye akisema kwamba wakati mwingine watafute kujua utajiri wake ukoje kabla ya kumweka kwenye hizi listi za kipumbavu za wasanii matajiri Afrika. Sasa imekuwa ni discussion kubwa sana huku mtandaoni ambayo wapo ambao wamesupport alichoandika Diamond na wengine of course haters hawakosekani kuendelea kumponda na vitu kama hivyo. Sasa MkubwaFella ameweka video hii ambayo inamuonyesha Diamond akiwa kwenye hii boat kama unavyomuona. Nadhani ni video ya hivi karibuni huko Zanzibar ambako amekwenda akidai ameenda kumalizia albamu yake. Ameandika, Mwenyezi Mungu anasema nikiwapa waja wangu jitahidini waja wenzenu wajue kwamba neema hii nimewapa mie Mola wenu. Sasa mnahangaika hana anazo, bishaneni kiza hicho kinaingia. Naamini mtalala tu, lakini pia nathubutu kusema mtoto wa maskini Mwenyezi Mungu kashampa. Nyie endeleeni na mafumbo. Hashtag tulipotoka sipo tulipo. Nyie endeleeni kutafuta pesa ya bosi, alafu tukutaneni mkuze majina yenu. Shwine. Mie nimeanza mwaka 1997. Chibu mwanangu, nimeshindwa kuvumilia kuwajibu ganda utope wa Gema Ulimbo. Wacha wanengeneke. Soon tutaulizana passport tujue uraia wao na tuwacheki ndui, maana hawana cha kufanya, kila kukicha Diamond tu. Ha, ndio content. Akaweka emoji za kucheka. Watu wengi of course wamekuja hapa. Unaelewa MkubwaFella katika manager wa Diamond Platnumz, yeye ni kama mkubwa, ni kama father, au sio? Kwa hiyo kuna ile heshima ambayo wengi wanaamini nayo, na sio mtu wa kusema kuongeongea sana kwenye mambo kama haya ya maugomvi huku mtandaoni. So ndio maana hata leo anasema kwamba ameshindwa kuvumilia, that's why ameamua kuandika hiki ambacho amekiandika. And of course kwenye comments hapa wengi wamekuja ku react wakishangaa kwa nini Mkubwa leo anaandika vitu kama hivi na mambo mengine kama hayo. Kuna huyu ameandika, huyu ni Mkubwa ama page hii imehakiwa jamani, anaitwa Saleh. Huyu mwingine amemwandikia, umemaliza mkuu, watu hawana cha kuandika bila kutaja Diamond, anaitwa King Thoya. Duli ameandika, kweli mpaka umejibu amekukera mara hii. Kuna mwingine anaitwa Yohana ameandika, kwani hiyo ndio ndege aliyotutangazia hajanunua? Ndege yenyewe usukani hatari sana. So huyu anazungumzia video ambayo Mkubwa ameposti akiuliza kama ndo ndege ile ya Diamond. Lisa ameandika, kuna kujifunza hapa kwa Mkubwa jamani, sema acha nikae kimya. Rich ameandika, diwani kama diwani, yamekufika kooni ukaamua kusema. So hiki ndicho ambacho Mkubwa anaandika huku akijaribu kuonyesha kwamba hajapendezwa na namna ambavyo watu wameendelea kumshambulia Diamond wakimuona kama analazimisha, kwa sababu ndo kauli ambayo imekuwa inazungumzwa kuonekana na hela nyingi, tofauti na hii takwimu ambayo imetolewa na website hii ya kutoka kwa nchini Nigeria ambayo inaitwa Things to Know. Wengi wakaja kuibadili wakidhani kwamba ni Forbes na vitu vingine kama hivyo. Sasa wakati hayo yote yakiendelea, wabongo wamekwenda kuvamia page ya Forbes. Nadhani wengi pengine walikuwa hawaijui hii page. Na hii ni baada ya kile ambacho Diamond Platnumz alikiandika jana akitaka Forbes wasimuingize kwenye hii list ya kipumbavu. Walichokifanya, wamekwenda kwenye hizi posti za mwisho na kushambulia sana Forbes kwa kuandikia matusi na vitu vingine kama hivyo. Kiukweli posti nyingi za Forbes hazina comments nyingi sana. Na naweza kusema wabongo ni kama wameenda kuichangamsha hii page, yani kwa mara ya kwanza hizi posti zimeanza kupata comments nyingi sana. Na ni kama wameweka notification on, kwa sababu mbali na hiyo posti ya mwisho ambayo iliwekwa jana, leo Forbes wameweka posti zingine mpya, bado wabongo wamekuja hapa kuendelea kuwatukana na vitu vingine kama hivyo. Kuna huyu anaitwa Drip Code ameandika, Mondi kawachana huko. Kiatu cha Angela ameandika, nyie mnajua Diamond. Asha ameandika, nyie mkome kumzalisha msanii wetu, yani mmemweka nafasi ya 28 anapitwa hadi na Akothee. Acheni upuuzi bwana. Lifan_TZ ameandika, sisi kama wabongo tunakutana huku kujadili tofauti zetu. Kuna huyu anajiita _Lukamba ameandika, Watanzania wengi mmeijua hii account leo, alafu naona comment nyingi sana za Watanzania. I am Uguni ameandika, Diamond Platnumz kasema msimuweke kwenye listi ya matajiri wa kuuza katukana hapa, aka stupid list. Asha ameandika, anyway sawa, amerudia huyu. Kuna huyu anaitwa D Wamo ameandika, mtengenezeni Diamond list yake mwenyewe, yeye wa kwanza wa mwisho sawa. Eddie Fix ameandika, msijifanye mjaona post ya Diamond. Wema_advocate ameandika, hi Forbes, do you know Diamond Platnumz Chibudi Chibude? Miss Dylan ameandika, wabongo wamevamia kambi huku. Easy Platnumz ameandika, tangu nasoma comments naona za wazalendo tu wa TZ na Diamond wetu.
Simba Platnumz ameandika wabongo tumevamia kambi, watakoma, wamkome Diamond. 69_TZ2 ameandika nyie Forbes, kama hamuelewi tunachokizungumza mtafuteni Roma, yupo huko, wapumbavu nyinyi. Diamond Platnumz number 2. Official Katoto ameandika Forbes, what is the meaning of stupid in Swahili? Sawa. Hey Forbes, kipindi mnatangaza matajiri mi sikuwa na simu, naomba mrudie kutangaza tena, yani mrudie leo. It's Dura ameandika wameavagaa kwa mtoto wa Tandale. Bro alisema mwaka huu anataka kwenda duniani cause ana kila kitu cha kuishi kistaa, nyie mnamshusha. IMJ ameandika oya, listi irudiwe basi, tuna nyumba 126 sisi wananchi wa Wasafi. Kuna huyo anaitwa Jungu ameandika huu ni uvamizi. Kuna mwingine anaitwa Baharia ameandika hey Fobo, are you okay? Diamond anauliza, akaweka emoji za kucheka. Boy TZ ameandika mmemwona Diamond Platnumz anavyodai anatuchanganya wabongo, anasema ana ndege kimya kimya. Brilliant ameandika nyie wajinga sana, kwa hiyo Diamond mnamuona hana pesa sio? Mpaka wakina Bobi Wine wanamzidi, sio kweli bwana. Forbes mpeni nafasi yake. Huyu mwingine anaitwa Clinical ameandika Diamond Platnumz kasema mkome kumweka kwenye stupid list zenu, kasema na hamfanyi chochote. Side Brown ameandika Simba kasema shobo hataki. Official Changwema ameandika oya, jibuni tuhuma, kwa nini mnatupa matango pori au posti irudiwe irudiwe. Faba Bandila ameandika kweli mwanetu Chibu azidiwe hela na Akothee, kweli nyie vinega ise. Bryson ameandika e bwana bongo bwana, yani wamevamia huku, wasoma comments tujuane. Mosi ameandika ila Watanzania wanafujo. Usije mjini ameandika yani ni mabwabwa kweli hawa. Platform ameandika acheni ujinga, Diamond pesa anazo zaidi hata huyo Two-Face, lakini anakuwa wa 28. Acheni ujinga. So ole wenu msimuweke kwenye top 10 ndo mtajua wabongo tupoje. Imeisha hiyo. La Familia ameandika wabongo. Mtoto mzuri ameandika aisee wabongo nimewashindwa, yani nimecheka na comments zenu. Rafael ameandika nilijua tu wabongo washakuja. The Real Pasco ameandika stupid kabisa, yani dola milioni 5 wakati Diamond Platnumz ana dola milioni 100. Wajinga sana tena, mjichunge na akili zenu. Alhamisi ameandika nyinyi kweli mna uhakika na huo utafiti wenu? Harrison Dwyson ameandika kumekucha, wabongo wameshaijua akaunti yenu Forbes, mtajuta. Nadia ameandika Forbes tuna connection zenu, mkizidi kutusumbua tuna post video zenu. Anyway, ni baadhi ya comments ambazo wabongo wameziweka kwenye page ya Forbes, ambayo kiukweli wanawalaumu bure Forbes kwa sababu Forbes hawajatoa listi yoyote. Listi ya mwisho kutolewa na Forbes ilitoka mwaka 2017 ya wasanii matajiri Afrika, lakini tangu hapo hakuna listi yoyote ile iliyotoka. Zaidi tu ni listi hii ambayo imewachanganya wengi kutoka kwenye website ya Things to Know ya huko nchini Nigeria, ambayo ndo hiyo imezua gumzo ama discussion kubwa sana huku mtandaoni. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.